Serikali imesema kuwa itaendelea kupinga vita suala la ukatili wa kijinsia ikiwemo suala la ukatili kwa wanawake na watoto, ambapo jamii imeaswa kuungana pamoja ili kulinda watoto ambao wanakumbwa na ukatili huo. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka katika uzinduzi wa kampeni ya Ongea Nao, kampeni iliyoratibiwa na jeshi la polisi Tarime Rorya. Kabla ya kuanza kampeni hiyo, kumekuwepo na maandamano yaliyobeba jumbe mbalimbali na hali ilikuwa hivi.
Panda juu sio? Yes.
Akitoa hotuba yake, mkuu wa wilaya anasisitiza jamii kuungana pamoja kupinga ukatili.
Ubakaji, ulawiti, ajira za utotoni, usafirishaji kwa maana human trafficking, usafirishaji haramu wa binadamu, pamoja na kuwapa mimba wanafunzi ambao unafanywa ndani ya jamii yetu. Aina hii ya ukatili, aina hii ya unyanyasaji kwa watoto na wanawake, sasa rasmi nakemea na nasema na natamka hapa hadharani kwamba kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kwa ukatili wa namna hiyo. Hatuwezi kuona ndani ya wananchi, na sisi serikali tupo, ndani ya jamii yetu kuna ukatili, ndani ya jamii yetu kuna ubakaji, lazima tukemee. Na ni jukumu lenu na nyinyi jamii kuhakikisha tunaendelea kuwalinda watoto wetu, kwa sababu watoto wetu hawa tuliokuwa nao wanaosoma, maana yake wana kesho nyingi.
Mkuu wa wilaya anapongeza kampeni hiyo na kusisitiza kuendeleza ili kupunguza ukatili, ambapo serikali inaahidi ushirikiano ili jeshi la polisi liweze kutimiza wajibu wao.
Imani yangu kubwa kuwa kampeni hii ina mikakati mizuri na mmejiwekea mipango madhubuti kwa jeshi la polisi la Tarime Rorya kwa mwaka 2023 ya kwamba mtaweza kupunguza kwa kasi kubwa makosa hayo kutokana na ushirikiano mkubwa mlioujenga na jamii yetu. Napenda kuhakikishia kuwa serikali yenu muda wote iko tayari kuhakikisha mnawezeshwa kikamilifu ili kuhakikisha mnatimiza wajibu wenu. Pale ambapo kuna changamoto, basi msisite, pigeni hodi, nasi viongozi wa serikali tutatoa ushirikiano ili kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linatimiza majukumu yao yaliyojipangia. Naomba nichukue fursa hii kuwataka wananchi wenye tabia ya kufanya vitendo vya uhalifu, ikiwa ni pamoja na makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto, kuacha mara moja, kwa sababu pindi watakapobainika, basi taarifa zitakapopatikana, jeshi la polisi msisite, msijiulize, sheria ichukue mkondo wake na watu hao wakamatwe mara moja, na vyombo vya sheria vichukue mkondo wake, na sheria lazima iwe imenyooka dhidi ya wote ambao wanafanya uhalifu. Napenda kuhitimisha kwa kusema maneno yafuatayo. Tarime Rorya yetu itakuwa salama endapo kila mmoja wetu atakuwa tayari kutoa ushirikiano ili amani Na utulivu vitawale na kuweza kuchochea maendeleo ya taifa letu. Na mwisho nirudie kwenye ile ile kauli mbiu ambayo inazungumzwa miongoni mwetu ya kwamba Tarime Rorya bila uhalifu inawezekana.
Awali, kamanda wa polisi mkoa wa polisi Tarime Rorya, kamishna msaidizi wa polisi Mark Njera anaeleza nia na lengo la kampeni ya Ongea Nao.
Na inalenga kuelimisha jamii katika masuala mazima ya kubaini, kutambua, kutanzua na kupambana na uhalifu. Sisi kama wana Tarime Rorya tumeamua leo hii iwe siku mahususi kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wa Tarime Rorya wa rika zote wakiwemo wanafunzi ili kufikisha ujumbe wa kampeni iliyokusudiwa. Kampeni hii inalenga kwenye mambo makuu manne. Moja ni kuibua, kubaini na kutambua viashiria vyote vya uhalifu na kuchukua hatua kabla uhalifu haujatokea. Lakini pili ni kutoa elimu ya kuzuia na kutanzua uhalifu na ikiwezekana kupambana. Tatu, kuweka mikakati ya pamoja kati ya polisi na wananchi katika kuhakikisha kwamba tunazuia makosa yote, hususan makosa ya ukatili wa kijinsia. Lakini nne, tunalenga kuimarisha mahusiano na wananchi. Tunaamini katika msemo usemao wananchi ni polisi na polisi ni wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa nini tumeamua kuwa Komaswa? Komaswa ni moja ya maeneo yenye changamoto kubwa sana ya makosa ya ukatili wa kijinsia, lakini ni senta kati ya wilaya zetu hizi mbili. Kwa hiyo tumeona tukifanya tamasha hili hapa ni rahisi wananchi wengi kufika na wakapata ujumbe tuliokusudia.
ACP Jumanne Mgeni akisoma risala anasema kuwa kupitia kampeni ya Ongea Nao, jeshi la polisi ni kutaka kujenga mahusiano mema baina ya jeshi hilo na wananchi.
Kampeni hii ina lengo mahususi la kutoa elimu kwa jamii kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu wa aina mbalimbali ikiwa ni pamoja na ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Kampeni hii ni endelevu inayolenga kuifikia jamii yetu nzima, na kauli yetu mbiu ya kampeni hii ni polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu kwa mwaka huu. Kampeni hii ina jukumu la kutoa elimu ya kuzuia makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto na jamii kwa ujumla kwa kutumia nguvu ya ushawishi ili kujenga mahusiano mazuri baina ya jeshi la polisi na jamii tunayoihudumia, hatimaye uchumi wa nchi ujengwe katika mazingira ya amani na utulivu, kuifikia ile dhana yetu ya uchumi wa kati wa viwanda.
Aidha, Jumanne anaongeza kuwa amebainisha ukatili ambao wanakutana nao kwenye jamii, ukatili ambao unatajwa kudidimiza jamii.
Ndugu mgeni rasmi, kumekuwa na matukio kadhaa ya kiuhalifu hususan makosa ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto kama ya ukeketaji, ndoa za utotoni, ulawiti, ubakaji, ajira za utotoni, usafirishaji haramu wa binadamu pamoja na kuwapa mimba wanafunzi yanayofanywa na baadhi ya watu, hivyo kudidimiza ustawi wa jamii. Jeshi la Polisi Tarime Rorya kwa mwaka 2023 tumeweka mikakati madhubuti ya kupunguza vitendo vya uhalifu kwa kuelimisha jamii kwa kiasi kikubwa. Hivyo tunaendelea kuimarisha ushirikiano na jamii yetu kwa kusogeza huduma kwenye jamii kupitia askari wetu wakaguzi, kama ulivyotembelea lile banda letu pale na kuwaona wale wakaguzi kata walivyo mahiri kwenye maelezo yao ya awali kwenye lile banda, lakini pia wamekuwa ni kiungo muhimu kati ya jamii na jeshi letu la polisi.
Margaret Daniel, Cleo24 TV.